Daktari Paul Otuoma kwa ile kazi yenye amefanyia watu wa Busia for the last 3 years amekuja kwa uongozi.
Paul Otuoma.
Amefanya kazi kuliko ule goon mwenye tulikuwa naye anaitwa Ojaamong
Na akaua yule mtu alikuwa anasumbua watu hapo.
for the last 10 years. Alichoma hadi ofisi, ndio? Tulikuwa watu wa Busia, kumbe tulikuwa tumepotea. That's why hata Nura alikuwa ananiambia eti kaunti ya Busia ndio iko na umasikini sana, kwa sababu tulikuwa na Ojaamong the goon.
Saina iko sawa.
Saa hizi tuko na mpiga kazi Daktari Paul Otuoma, kijana mtendakazi.
Daktari Tuoli Otuoma.
Na sisi kama watu wa Busia, hiyo ndio maendeleo tunataka. Na kama wewe unatoka Busia na unapinga Paul Otuoma, unapinga maendeleo na utakimbia na viboko.
Viboko. Viboko. Bas.
Wewe ni mtu mwenye unapiga maendeleo.
Wewe ndio spika sasa.
Wewe ni mtu mwenye unapiga maendeleo.
Wewe ndio Wetangula.
Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. The last 10 years yenye Ojaamong amekuwa kwa uongozi, kulikuwa na watu kutoka Butula, watu wa kutoka kwetu. Mimi natoka Butula. Sisi tunaitwaga eti jamii ya Marachi. Tulibandikwa hii jina na masemeji.
Nani aliwabandika?
Sisi tulibandikwa na jamii, tuliwanyorosha wakatubandika hiyo majina kama wa Marachi. The last 10 years, the last 10 years ya Ojaamong ilikuwa ya mateso. Na tulikuwa na viongozi kutoka Butula na walikuwa kwa hiyo uongozi. Saa hizi ndio wanaanza kulia, wanaanza kuchocha wananchi wa Butula ya kwamba hakuna kitu yenye Otuoma anafanya na Otuoma anafanya kazi. Uliza hawa watu, tulipokuwa kwa serikali ya Ojaamong walitufanyia nini? Kwa serikali ya Ojaamong, deputy governor alikuwa kutoka Butula.
Unatoa mada ama unaongea?
Deputy, naongea. Deputy governor alikuwa kutoka Butula.
Nafaa uniform.
Women rep alikuwa kutoka Butula. Alikuwa anatoka kutoka Butula.
Ameoleka wapi?
Alikuwa anatoka Butula.
Ameoleka wapi?
Anatoka Butula. Women rep anatoka Butula.
Ameoleka wapi?
Speaker alikuwa anatoka Butula. Watuambie kwa hiyo 10 years walifanyia nini wananchi wa Butula? Ndio saa hii waanze kulia ya kwamba kuna kitu Otuoma anafanya.
Otuoma ati hafanyi kazi.
Mtuambie kwanza nyinyi mlitufanyia nini hapo Butula for the last 10 years yenye Ojaamong alikuwa kwa uongozi?
Tutawapiga nyinyi.
Saa hizo Otuoma amekuja anafanya maendeleo, mnaanza kupinga. Mnakuja na propaganda yenu ya kwamba mnataka kuwa kwa uongozi.
Otuoma ndio gavana. Wewe hakuna hapa.
Na hiyo
No question here. Uliama
uongozi, mandugu zetu kutoka Mount Elgon, tulikaa nini na chini tukaelewana. Kumi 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 kumi. Na saa hizi mmeanza kuharibu. Mkiharibu tutawafanya vile watu wa Migori walifanya nani? Hii kabila ndogo ndogo ya kurushia Ruto, vile watu wa Migori walifanya Wakuria. Tutachukua viti zote kutoka chini mpaka juu. Mkianza hiyo ujinga mmeanza kutufanyia. Tutachukua viti zote kutoka juu mpaka chini. Msipoungana na sisi tuone vile Busia inaenda mbele. Mnaleta hiyo kabila, mnaleta. Sisi mlikaa kwa uongozi 10 years, hatukufukuza nyinyi na hatukuwaguza. Saa hizi ni time yetu. Na tukimaliza tena ni time yetu. Tuko na watu wenye wanakula hiyo kiti. Nyinyi mmekaa mmeitisha kaunti yenu ya Mount Elgon, mliitwa State House, mliita kaunti yenu. Endeleeni kuitisha hiyo kaunti yenu ya State House, mkae nayo, mtuachie kaunti yetu kama mnaleta hiyo siasa ndogo ndogo. Asanteni sana.